Sema Mungu Baba,
Mungu Baba,
niko tayari kusikia,
niko tayari kusikia,
maana neno lako usema,
maana neno lako usema, kusikia Kuja kwa neno lako.
kusikia kuja kwa neno lako. Nimekuja kusikia,
Nimekuja kusikia.
Ninakataa kila utaratibu usio wa kwako unaotumia mwili wangu
Ninakataa kila utaratibu usio wa kwako unaotumia mwili wangu
kuniharibia kusikia, unaotumia mwili wangu kuniharibia kuelewa, kwa jina la Yesu.
kuniharibia kusikia, unaotumia mwili wangu kuniharibia kuelewa. Kwa jina la Yesu.
Neno lako linatuambia, pingeni shetani naye atawakimbia.
Neno lako linatuambia, pingeni shetani Naye atawakimbia.
Ninampinga kwa nafsi yangu, kwa roho yangu na kwa mwili wangu.
Ninampinga kwa nafsi yangu, kwa roho yangu Na kwa mwili wangu.
Hana nafasi ya kutumia chochote kilicho hai hata kilicho mfu kuniharibia ibada yangu.
Hana nafasi ya kutumia chochote kilicho hai hata kilicho Kuniharibia ibada yangu.
Nateka nyara kila fikra ikamtii Kristo majira haya kiroho na hata kimwili kwa jina la Yesu.
Nateka nyara kila fikra ikamtii Kristo majira haya kiroho na hata kimwili Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Shangilie Mungu kama unaelewa. Amen. Basi tukae.
Amen.
Naomba kama unaona mgeni yuko upande wako wa kushoto au kulia, nisaidie kumwambia mtumishi wa Mungu anakusalimia. Naomba nifikishie hizo salamu, kisha uwe naye tayari kusoma naye Biblia. Amina.
Amen.
Kwa wale ambao tunaendelea, tulikuwepo wiki iliyopita, tunaendelea na somo letu la kuwafahamu wale tunaotabika nao katika kutuharibia, ili ukimjua anayekuharibia kumharibia ni rahisi. Amina.
Kweli.
Yes.
Sasa tuliona wiki iliyopita habari ya wafalme,
Amen.
habari ya wafalme, tukaona jinsi walivyo na jinsi wanavyofanya kazi na jinsi wanavyoweza kufuatilia maisha yako na kuharibu maisha yako, na wewe unahangaika na kutumbua na kuchinja na kukanyaga mafuta na keki, lakini bado maisha hayajawahi kubadilika kwa sababu ya uwezo walionao na tafsiri chanya walionayo. Leo tuko kwa watawala.
Amen.
Hawa ndo wanoko zaidi kuliko wafalme
Yes.
Amina.
na wana roho mbaya kuliko wote.
Amen.
Hawakupendi na hawakupendi
Ndio.
na wataka wakupende.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa nataka uwe na uwezo wa kuelewa vizuri zaidi, ndio maana tumeanza na Efeso 6:1 mpaka 4 na kisha tukaruka mstari wa 5. Kwa walikuwepo jana, tulijifunza habari ya mema. Sasa hapa katika zile amri 10 za Mungu, amri ya kwanza mpaka ya 4 zinamhusu Mungu mwenyewe, lakini amri ya 5 mpaka ya 10 zinamhusu mtu na mtu, na hizo zimeanza na wazazi. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu aanze na wazazi? Ndio maana hapa inasema ni amri ya kwanza yenye ahadi.
Ndio.
Sasa leo tunaongea habari ya Waefeso 6 mstari wa 12c.
Yes.
Sasa wewe ambaye haujakuwepo tufuatilie tu kwa makini utaelewa.
Ndio.
Efeso 6:12c yenyewe inazungumza habari ya watawala. Tukisoma hiyo 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumza juu ya mamlaka, tunazungumza watawala. Tuliona falme, leo tunaona mamlaka au watawala. Sasa hiki ni kikosi kazi cha adui katika ulimwengu.
Yes.
Tunapozungumza universe, nguvu za ulimwengu, hiki ndi kikosi kazi kinachoishi katika mifumo ambayo iliwekwa na Mungu kwa ajili ya yule mtu aliyewekwa kuwa mtawala ambaye ni wewe na mimi.
Ndio. Ndio.
Anasema katika mifumo ya kivita kuna kikosi au eneo ambalo lenyewe ndiyo moyo wa jeshi,
Yes.
ndiyo moyo wa jeshi. Hawa ndio wataalamu wa kivita,
Ndio.
hawa ndio wapangaji wa medani za kivita, hawa ndio wanaotengeneza utaratibu wa kivita.
Yes. Eh.
Yes.
Amina.
Amen.
Wako hapa kwa sababu ya kumwakilisha Ibilisi katika ulimwengu huu. Lengo lao wao huchukua taarifa kutoka wafalme na kuzichakata, Kiswahili wanasema, yani kuzitendea kazi.
Yes.
Yes.
Sasa unisikilize vizuri.
Ndio.
Hivi vinaitwa vikosi vya wenye mamlaka au watawala,
Ndio.
na wao ndio wanaoweka medani zao za kivita maeneo haya muhimu sana.
Amen.
Mwanzo 12:3, Mwanzo 22:18, Mwanzo 18:18, Mwanzo 14 mpaka 18 na Zaburi ya 113:3. Na hawa kazi yao ni kumiliki baraka zote, sawa na Mwanzo 28:14.
Amen. Ndio.
Narudia, medani za kivita huwa zinapangwa kwenye eneo hili, na ndio maana tulianza na habari ya mama na baba, ili uelewe maisha yako unapoona yanadunda, uharibifu ulianzia wapi na kwa nini uko hivyo na kwa nini huoni mabadiliko.
Yes. Ndio.
Kwa sababu kuna eneo umeferi na utaendelea kuferi kama una elimu au maarifa. Maeneo muhimu ni haya. Hebu nisomee Mwanzo 12:3.
Yes. Mwanzo 12:3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hebu twende Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. 2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. 3. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Mimi huwa nilishasema siku zote, hakuna mambo mengine yote unayohangaika nayo bali ni haya Mwanzo 2:1-3.
Eh.
Yes.
Mwanadamu yoyote anahangaika kwa ajili ya baraka ili astawi, mambo yake yaende.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwanadamu yoyote unaona anaenda kazini na kurudi, lengo lake apate kula na kunywa na mambo yake yaende.
Amen. Yes.
Kwa hiyo mwanadamu yoyote anahitaji starehe.
Yes.
Ndio.
Mwanadamu yoyote anahitaji baraka.
Ndio.
Mwanadamu yoyote anahangaika ili apumzike.
Yes, sir.
Sawa? Kwa hiyo Nje ya hivi vitu vitatu hakuna unachohangaikia.
Amen. Ndio. Yes.
Unahangaika, unataka ujenge nyumba nzuri ili ustarehe, ili upumzike.
Yes. Ndio.
Unahangaika ili upate hela, lengo lake nini? Upate baraka. Unachotaka ukipate. Ukitaka kula vizuri ule, ukitaka kunywa vizuri unywe. Kila kitu hauna nje ya mambo matatu unayoyahangaikia. Kwa hiyo yeye adui anajua kupitia Abraham, kupitia Ibrahim baraka zote. Ndio maana hakuna dini, iwe Buza, iwe Uislamu, iwe Ukristo, iwe nini, vinaheshimu Ibrahim kwa sababu ndio msingi wa baraka na ndiko kanuni za baraka.
Yes, sir. Yes.
Na hizo baraka zina milango mikuu miwili, ni asubuhi na jioni, unaingia na kutoka.
Ndio. Yes, sir.
Yes.
Kwa hiyo adui yeye anajua kwamba ili Machume afanikiwe lazima awe na uwezo wa kuingia na kutoka,
Amen.
awe na uwezo wa kwenda na kurudi.
Amen.
Na ndio maana neno linasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku.
Yes, sir. Amen.
Maana hayo ndio malango makuu mawili yanayoruhusu majira na nyakati. Tunapozungumzia muda, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia cheo chako, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia kuzaliwa kwako, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia kunywa kwako, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia kuferi kwako, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia kufa kwako, tunazungumzia malango hayo. Tunapozungumzia cheo, heshima, tunazungumzia malango hayo. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye baraka.
Amen.
Lakini hizo baraka zinaratibiwa na maeneo makuu manne.
Ndio.
Yes.
Mwanzo 28:14, soma hapo.
Mwanzo 28:14, neno la Mungu linasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Watu wengi hasa maskini wanahangaika sana ili wabarikiwe, lakini baraka huwa zina principle.
Ndio. Amen. Yes.
Huwezi kubarikiwa kwa sababu unahangaika sana, kwa sababu wewe unafanya kazi sana, kwa sababu una mipango mingi.
Naloli baba, naloli. Naloli. Ndio.
Hiyo haijawahi kumfanikisha mtu, na ndio maana unahangaika lakini hujawahi kuona matokeo.
Naloli baba. Ndio.
Leo tunamwangalia jamaa mmoja mbaya sana.
Tutupe mwana.
Cha kwanza anachokifanya nimesema, anahakikisha uingii na kutoka.
Ndio. Amen.
Akisha kufungia hapo, wewe utakachoambulia ni kupata hela ya kula ya huruma ya Mungu ambayo anaonyeshea wema na wabaya.
Ndio. Ndio. Yes.
Maanake kutoka hapo unasubiri kufa,
Kweli.
hauna cha zaidi.
Ndio.
Akisha kuzuia kuingia na kutoka,
Ndio.
cha pili anazuia nguvu ya mbaraka
Ndio. Ndio.
ambayo haiwezi kuruhusu wewe ustarehe, upumzike, uwe na baraka.
Ndio.
Wewe kila siku ni kichuguu, tena kile ambacho cha wakati wa kiangazi hakisikii sululu, hakisikii nyundo.
Kweli. Kweli.
Wewe maisha yako kila siku ni heri jana.
Ndio.
Anachokifanya, anahakikisha maeneo anayoyatumia, cha kwanza ni lango la mashariki.
Ndio.